Ah, nimerudi lakini nasikia niko drained sana. Hiyo game yenye tumewatch previously, hiyo ya Man City vs Wolves imekuwa very draining to say the least, but I can still do this. The best thing, unajua the best thing yenye imefanyika ni nini? For me that is. The best thing yenye imefanyika ni the fact that Man City wameweza kupull something in the end of the game. Kama wange lose hiyo game ama kama tunge drop hizo points, ningewatch hii game with a lot of hatred. But sasa the best thing sasa ni whoever loses this game, whether itakuwa Liverpool ama itakuwa Chelsea, I'm still going to laugh at them a lot. But yeah, hiyo game ya mwisho ilikuwa very exhausting, especially in the, unajua the funny thing, hata kama nafaa nikuwa naongelea hii game, the weird thing is, unaona in the last ikishafika dakika ya 70 kama hamjafunga, unaanza kusikia pressure sasa, juu unajua tu hiyo timu ingine itaenda isit back. But I hope game ya leo between Liverpool na Chelsea itakuwa entertaining. Watu wengi wanasema itakuwa a high scoring game. I don't know about that. I still think that kila time Liverpool na Chelsea wanapatana inakuwa game ya bao moja ama bao mbili ikiwa imeenda sana. So most likely, but I think the best thing ni Chelsea this season wameimprove. Hata kama si the highest level, wameimprove. As I'm saying this, I think wanafanya, they are doing si memorial, sijui nafaa niite aje, sijui the official word, but they are doing something for one of the Liverpool legends mwenye aliweza kupass away. Na ile stream ingine nilikuwa nafaa niseme happy Madaraka Day to watu wote wenye wako Kenya. But at the same time nimeona kumekuwa na some form of tragedy huko pande za Kahawa West. Nimeona kuna building imeanguka. So I'm sending my what? I'm sending my, sijui your word, but for the people wenye wako affected, I hope watu wako sawa na hakuna watu wenye wamefall into harm. As I turn my attention kwa hii game ya leo, nilikuwa nasema that both teams zimeimprove, si both teams, specifically Chelsea wameweza kuimprove a lot in the game imeanza, wameweza kuimprove sana in this season, but itakuwa interesting, itakuwa interesting. I still think that Anfield is the most difficult away stadium for everyone. Either Anfield ama Santiago Bernabeu, but I still think Liverpool is, mbona time haijaanza surely? Si nimefinya time ianze ama sikuwa nimeset. Sorry about that. Sasa iko sawa, inaendelea? Ina count. I still think hii Anfield is one of the most difficult places to go and have a good performance. Starting lineup, the only shocking thing ama the only thing yenye imenishangaza about Chelsea is the fact that Reece James ako involved. Sijui kama inamaanisha ako fully fit ama he's been doing very well in training, but taking him as much as yeye ndio the club captain and throwing him into this game against Liverpool, who are very big opponents wa Chelsea, itakuwa very, sikuwa na expect ati game yake yenye atarudi ya kwanza itakuwa game kubwa hivi. So maybe that might be something to keep an eye on. But the fact that Enzo Maresca, who is the Chelsea coach, he was appointed during the summer, the fact that amechagua to go for, as I say that on a loose ball, the fact that ame decide to go for Reece James in this game, does it mean kuko na something different that anataka timu yake iweze kuprovide on the field? I still think is a very weird decision. Juu Reece James hajakuwa akicheza vizuri juu ya hizo fitness issues na amekuwa akisuffer a lot of setbacks. I still think that, and this is my opinion, I still think that if Reece James anaweza kuwa fit, I personally think he can be one of the best One of the best right backs in my opinion around the world, but the only thing yenye huwa inamwangusha ni the fact that he can't stay fit. Akikuwa fit, he is going to be among the best around the world. Cole Palmer, sahii na dissect Chelsea alafu tuenda side ya Liverpool. Cole Palmer obviously ni Cole Palmer, tumeona how he's been tearing up the numbers ama how he's been playing very good for Chelsea since signing for them. He's undoubtedly ama without any disagreement their best player on the field in terms of ukiangalia eye test na bado ukiangalia performances ama ukiangalia the statistics, goals and assists, he's among the best player in the EPL. The difference between the season ama last season niliongelelea during the season prediction yenye nilimake. Kuna video yenye nilipost before the season began. It's a kama 30 minute video whereby I was dissecting kila team. Nilisema that the main thing yenye Palmer atapata this season is the fact that Enzo Maresca anapenda kucheza with a number 9. As I was saying that, nilikuwa naongelelea ile time yenye Chelsea walikuwa linked na Olise. So nilikuwa nasema Maresca huwa anacheza na number 9 na Palmer atakuwa anapata a lot of atapata opportunities mingi za kucheza as a number 10, meaning atakuwa anacheza as the center attacking midfielder compared to last season yenye performances zake zilikuwa divided between that position and the right wing. This season most likely atakuwa anacheza hapo katikati na atakuwa the kuna player wa Chelsea ako na injury, Caicedo. Palmer ndiye atakuwa the main creative force wenye Chelsea watakuwa nao throughout the season. Any other thing yenye may happen in terms of frontline ya Chelsea is that Jackson surprisingly ameweza kusharpen up finishing yake na aliweza kuscore few goals. Niliona game fulani niliwatchingi, ilikuwa game ya Chelsea versus West Ham, alikuwa very clinical on that day, but imekuwa a while tangu afunge. Enzo Fernandez hayuko included. Enzo Fernandez obviously alikuwa one of the most expensive signings. Sijui, but I think place yake ama position yake in the Chelsea lineup iko very haiko assured kwa sababu wao players wengine wote wenye wako around yeye, akina Lavia, akina Caicedo, akina Drinkwater ni players wenye they can play well hata as much as they are not world beaters ama they are not the best in that position, wanaweza fanya Enzo Fernandez asikuwa anacheza sana hiyo position. Na at the same time, since aache kukuwa involved a lot akiwa Chelsea, as someone who supports Argentina, nime notice that inclusion ya Enzo Fernandez into the Argentina team haijakuwa very high. Mara mingi amekuwa akicheza as a sub, so ni kama game time yake imepungua sana since the year yenye alimake breakout when Argentina won the World Cup, alafu akaenda Chelsea. If we turn kuna kitu ingine ya Chelsea yenye imebaki other than the fact that wako na Sancho on the left wing na Madueke on the other. Sijui mbona Pedro Neto hajaanza hajawe. Hey, ref. Hey, ref, red card. Red card ama yellow? Yellow, hiyo ni red. Hiyo inafaa kuwa red, man. Hii ni kama ile ya Bournemouth na nini na Arsenal jana, lakini ni different, ni different. Ni different kwa sababu kuko na player mwenye anaweza recover na the foul initially imeoccur, the first contact imekuwa made in the opponent's half. Yani in short imekuwa, hapana, ilikuwa in the other half. But hiyo ni yellow card, si red card. Ni yellow kwa sababu kulikuwa na player mwingine wa Chelsea hapo kando. Colwill alikuwa karibu, so angeweza kumake hiyo recovery. But wachunge sana, ni kama Liverpool wanakaa wanatafuta one ball over the top to be able to open up Chelsea. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema Sancho obvious ali make move from Man United to Chelsea, na funny enough ilikuwa after Chelsea wamekataa kucheza na yani after Chelsea Sterling ameacha kuwa involved in Chelsea games. So sijui kama hiyo is a very weird thing, but Jota ako chini, ni kama aligongwa on the ribs. Na huu daktari mwenye ako hapa ana analyze ribs zake. At the same time naona Nunez is doing what? Darwin Nunez is warming up on the other side. I still think Jota ndio the best starting number 9 for Liverpool kwa sababu ana offer a lot of finishing ama is better in terms of finishing compared to the other guy, Darwin Nunez. Sijui kama wataweza kumake sub sahi. Luis Diaz hajakuwa involved, wameamua kumake sub. Wameamua kumake sub. Ama lakini naona Jota amesimama, is back on his feet. So sijui kama watachagua kumsub. I still think yeye anafaa kuwa included kwa sababu is one of the best players for Liverpool. Yellow card ilipewa Tosin mwenye alikuwa bought this summer for Chelsea. Pande ya Liverpool tuliona game ya mwisho yenye Liverpool walicheza, sijui kama ilikuwa against Wolves, but huyu jamaa, huyu goalkeeper anaitwa nani, Alisson aliweza kupata injury during that game, na ni kama amekuwa akisuffer a lot from hamstring injuries, surprisingly. So ndio maana Alisson hajakuwa included hata hizo games zenye Brazil wamecheza during hizi za World Cup qualifiers, Ederson ndiye amekuwa akishikia Brazil. So ni kama Alisson atakuwa out for a while. Curtis Jones amekuwa included kwa midfield ya Liverpool. Salah on the edge of the box. Cole Palmer ana recover. Liverpool wamewin the ball back. Curtis Jones ako kwa lineup ya Liverpool. Nani hayuko? Ni it's either McAllister ndio hayuko ama ni Gravenberch. Sikuona lineups. Venye hiyo game ya Man City imeisha, nimebidi hata nitoke nje ndio nipumue hewa. Hiyo game ilikuwa imenipea hasira mingi, ama tuseme ilikuwa na pressure mingi sana, especially considering that nilikuwa nataka washinde. But Liverpool ndio wako na the best defensive whatever record in the league so far. Wameconcede only, waliconcede against Wolves na hiyo najua wameconcede mbili, but moja ilikuwa against Wolves, hiyo ingine sikumbuki ilikuwa against nani. Which one is better, Chelsea wa lose ama Liverpool wa lose? Unajua ideally naweza taka Chelsea wa lose kwa sababu mimi na mafans wa Chelsea we don't do what we don't relate very well. But sasa from a realistic ama from a future perspective, if Liverpool wanaweza poteza hizi points tatu, inaweza saidia sana Man City in the quest to defend the EPL. So it's either nifurahie Chelsea wame lose but Liverpool wame gain 3 points, ama Liverpool wa lose but Chelsea wa gain mdomo ya hii wiki mzima. Which one is better? Lakini Liverpool wako na Arsenal next week, so tunaweza postpone hii, tunaweza sema hata Liverpool wakishinda next week wanaweza drop points. So inaweza go either way. Sijui nani atashinda, but most likely game ya leo, kama ningekuwa mtu mwenye ana bet Liverpool at home against Chelsea, I still think Liverpool watakuwa, they have an edge ama they have an advantage compared to Chelsea. The last game yenye niliona Chelsea wakicheza ilikuwa against Nottingham. Sancho running through. Sancho, hey, Gusto. Gusto, acha jaba. Hiyo ni chance umepoteza hivyo kimchezo mchezo tu hapo, Malo Gusto. Sanchez ameng'ang'ana akafind Sancho over the top, but sasa Malo Gusto ameamua, sijui amepanga amefanya nini, hiyo ni nini hata alikuwa anafanya. That is very wasteful.
Liverpool bado wako, I think hao ndio wako on top of the table, lakini venye Man City tumepata hizo points tatu saa hii, I think Liverpool wako second ama they are 2 points behind, but they have one game in hand ama they have this game. Ideally, heri hata niseme heri in my opinion, heri Chelsea washinde kwa sababu Liverpool wata drop points. Unajua in the real world hatuko in a title race with Chelsea. So hata wakishinda hapa si ati wata challenge for the league. So heri Liverpool wa drop points, alafu juu next week wanacheza against Arsenal, lakini Arsenal hawatakuwa na Saliba. Lakini sasa I think Chelsea wakishinda hii game itakuwa very surprised. Do we think kuna clean sheet kwa game ya leo ama what do you guys think? Ama mmeweka goal goal? Watu wenye huwa mna bet, is it a goal goal ama ni hey, fans wa Liverpool wana boo Cole Palmer. Colwill alikuwa Brighton on loan a couple of seasons ago, lakini amerudi Chelsea. He's one of their Madueke against Caicedo amepoteza. Funny enough, Chelsea ndio wame come up na the chances since first half ianze. Oh, Lavia yako ndio maana Enzo Fernandez hawezi cheza. Lavia akiwa, unaona Lavia na Caicedo akiwa, hao ndio watakuwa wanaanza ahead of Enzo, kwa sababu the best thing is hao wawili wako very physical ama they are very good in terms of winning the ball back ama in terms of defensive contributions za Lavia na Caicedo ni better off than Enzo Fernandez, meaning Enzo Fernandez ni atakuwa anakuwa secluded when it comes to these big games. Chelsea they are Jackson bullied. Lakini unajua the funny thing ama the main thing yenye itafanyika, Chelsea wanaweza dominate hivi alafu Liverpool wapate one ball over the top and they score. So Liverpool I think wako na hiyo sharpness in front of goal compared to Chelsea. Sancho against Trent. Gusto anakaa kwa uncomfortable in that position. Ama ni juu Gusto amezoea kucheza as the right back. Lakini unajua niliona Malo Gusto is the position yake yenye amezoea kucheza ni left back. But akiwa Chelsea alichezeshwa right back sana. Watu wamezoea Malo Gusto akiwa right back. But his primary position ni hiyo ni left back. Liverpool wamepata chance kweli? I don't think wameweza kupata chance yote tangu game ianze. Chelsea na Liverpool si walicheza final ya FA in 22-23 na bado walicheza final ya Carabao in the same year, na bado last year kwa Carabao I think Chelsea walilose against Leeds. So hao ni opponents wenye wamezoea kukutana na mara mingi wakikutana kuna kuanga na trophies on the line. But surprisingly over the last 3 years kila time yenye Chelsea wanakutana na Liverpool na kuko na trophies, Liverpool ndio wame walk away smiling. Hiyo season ya 22-23 hizo games mbili zenye walicheza kwa final ya Carabao na FA zote mbili zilienda hadi penalties, but Chelsea wali lose in penalties. Naona Enzo Maresca is sitting down. Sijui you guys mmeona aje since Maresca akuje Chelsea. Do you think ameweza kuimpress? I think ameimpress watu wengi in terms of being able to establish a playing pattern ama a playing style faster than mtu kama Ten Hag. At the same time, Arne Slot hata yeye ameimpress further kwa sababu this is the first season, but I think expectations za Arne Slot na za Enzo Maresca ni different. I think watu walikuwa na expect more from Slot than from Enzo Maresca. But sasa Arne Slot venye ameweza kubust into the scene na ameweza ku lead team yake into being the first team in the league. Na the fact pia ameweza kupolish up hizo defensive weaknesses zenye tuliona Liverpool wakikuwa nazo over the last two seasons is very very impressive. But hiyo game yenye imeisha hiyo Man City, wa nilikuwa na shout against Gundo, against kina Doku, against kina Savio. Nani mwingine nilikuwa na hate? Nilikuwa na hate, but first half nilikuwa na hate on Stones. Bado nilikuwa na hate on midfielders nikisema wa create. I think hiyo ni game ya kwanza ya hiyo 4 p.m. Sunday yenye nimeona imekuwa difficult for Man City. Na surprisingly Wolves ndio wako kwa relegation na walicheza vizuri hivyo. So sijui kama Wolves wame, I think Wolves wame improve. Acha niwape credit. Walicheza vizuri considering that walikuwa wana very poor defensively since the beginning of the season. Hiyo game yenye wamecheza against Man City ilikuwa good. Funny enough, after James amekaa amekuwa solid. Anytime zenye amekuwa, eish, goalkeeper unafanya nini? Robert Sanchez hayuko nini, hayuko huwa akuwe concentrated sana juu ame receive ball badala ya release haraka ameenda kupass kwa hiyo unaweza fungwa. Akona kwanga na mistake kwa games zote zenye anacheza huyu Robert Sanchez. Na watu wengi wa Chelsea walikuwa wananiambia huyu goalkeeper sijui anaitwa Jorgensen ama anaitwa nani ndio their preferred options. But mimi last season venye niliwatch Chelsea nilikuwa nadhani yule mwenye alikuwa anaitwa Petrovic ndiye alikuwa anacheza vizuri compared to hao wengine, hao counterparts wake. But sijui mbona Enzo Maresca ameweza ku, I think kwa hao wote watatu wenye wako hapo, nani ndiye anaweza cheza with the ball on his feet? Anaitwa aje? Robert Sanchez ndio ako na ability mzuri on the feet. So ndio I think labda ndio maana Enzo Maresca amechagua to go for him. But Reece James tangu game ianze 20 minutes in, anytime amekuwa called upon, hata kama ni kukimbia kurudi nyuma kurecover, he's been good. So maybe labda amekuwa fit, maybe amekuwa fit throughout the international break. Nakumbuka nikiambia fans wa Chelsea kitu kama last year, nikiwaambia, nilikuwa nawaambia Reece James nilikuwa nawaambia 2025 tutanunua Reece James Man City, ataenda Man City, walikuwa nakasirika sana. But I think hizo injuries zenye ako nazo unaona Reece James akicheza vizuri this season, watu wanaweza anza kukuwa interested in him again. Kwa sababu sasa unajua the biggest issue ni as much as ako na hiyo ability, Chelsea wanacheza vizuri. Sancho, as much as ako na ability mzuri on the ball, na shida yake inakuanga ati anakuwa injured a lot. Chelsea they are playing through the midfield enye nani wako na midfield ya Liverpool ni kama imelala. Reece James, Noni Madueke. I think unaona ile game ya mwisho yenye Chelsea walicheza. Eish. James hizo cross zake man. Hizo crosses za Reece James zinakuanga on the money kila saa. Kila time akicross ball inafika tu penye inafaa. Hey, Sancho. Ni Sancho versus Trent. Unajua kuna hao players wenye funny enough wote walikuwa Man U. Unaona mtu kama Sancho siku hizi hakuwa included into the England lineup. Wakiwa na mtu mwingine kama akina Rashford. Hao wote hawajakuwa included for England for a while. Lakini I think hiyo mambo ya England itakuwa different. Now that England wamechange coach, I think kutakuwa na some changes, which is very good. I previously thought that England wamekuwa na a lot of favorism towards certain players. Wachezaji wengine, mimi in my opinion, na feel kuna wachezaji walikuwa nakuwa Gravenberch ako. Kwa hivyo mtu mwenye hayuko ni Mac Allister.
Na pia Luis Diaz hajakuwa included kwa nini? Ama ni juu Luis Diaz alicheza for Colombia during the midweek. Maybe ndio maana hajakuwa included leo kwanza. But yeah, I think Chelsea ndio wamekuwa on the upbeat since the beginning of the game. Surprisingly Chelsea wamekuwa the better side. Jana tukiwatch ile game ya, ilikuwa game ya Arsenal na Bournemouth, niliwauliza swali moja, niliuliza between Chelsea coming and sitting back and waiting for their chance to hit Liverpool on the counter or coming and playing toe to toe with Liverpool, which one is better? Mi nilikuwa nadhani sitting back and waiting for the counter ndio ingekuwa the best, but ni kama Chelsea wameamua ku come with chest. Reece James ame lose ball, foul. What? What? Reece James alikuwa ame lose ball against Jota hapo. Hii ni mara ya kwanza yenye Liverpool wameweza kupress na ilikuwa foul kweli eh. Nani amemgonga? Gakpo amegonga Madueke, Madueke, Palmer amemiss. Liverpool on the, hapana Caicedo, hapana cross ball kama fala. La, Liverpool ni kama bado hawajatoka international break bwana. Lakini Robertson anaoshwa sana na Madueke. Salah narudi ndani, Salah anapita against Colwill. Salah anaangushwa ndani ya box, anadive, ref anamwambia acha ufala, amka. Chini amedive. Amedive. Ah, huyu nani amepiga boli nje direct. Sasa wataangalia VAR ama juu Salah ni kama alikuwa anakimbia. Huu Colwill. Colwill hakuwin ball. Hakuwin ball. Amedive in tu, lakini inakaa ni kama Salah ame go down easily. Ndio I think referee hajapeana. Alikuwa anangoja tu contact. Body language ya Mr. Arne Slot, amekaa chini anatingisha kichwa anasema there's no way hiyo si penalty in his opinion. Lakini I think Salah ame go down too easily in that position. But unajua Liverpool wanafanyanga hivi. Mnaweza cheza against Liverpool the first 30 minutes, mcheze vizuri, ikae ni kama mnawasukuma, alafu sasa wanaanza ku grow into the game hivi pole pole. Wanapata ka chance kamoja, wanakimbia, Salah maybe anapoteza ama mtu mwingine anapata chance, wanaanzanga hivyo. Sasa hiyo utaona sasa in the next kama 10 minutes Liverpool atakuwa on top. Sasa shida, unaona shida ya Curtis Jones ni hana hiyo ability ya kuweza kuexecute ball. Penalty for Liverpool, penalty. Colwill amegonga nani? Amegonga Curtis Jones. Nimekwambia aje Liverpool. Mnaweza cheza 30 minutes vizuri against Liverpool, alafu wawapate tu na moja. Hiyo ni penalty, amemgonga. Amemgonga mguu, he's kicked him out. Ona. Amemgonga. Colwill unafanya nini bana? Hiyo ni correct decision, hiyo ni penalty, very clumsy. Juu amemgonga kwa mguu on the shin pads. Ni penalty, hiyo ni penalty. Si nimekuambia Liverpool na uchawi wanafanyanga hivi. Mnaweza cheza vizuri for kama 30 minutes against them, alafu wawapate tu na moja. Hivyo ndivyo walitufanya last season saa zenye tulikuwa huko Anfield. Ile yenye John Stones alifunga kona. Walirudi tu wakaanza kutudominate tu kimchezo mchezo. Hiyo ni penalty. Salah huwa miss penalty. Gakpo unachukua mpira ya nini? Ama alikuwa na shield hiyo penalty spot. Ah, Sanchez hawezi shika. Acha hata tutayarishe timer. Salah atafanya aje? Na kuna season yenye Ni Salah alikuwa anauza penalty sana. I think ilikuwa last season. Kuna mtu amepigwa yellow card hapo, Nicolas Jackson. A Jackson hawa mtu wa yellow huyu. Amerudi kwa box. Unaona venye referee ametoka nje ya box akienda kuambia hao players wakae kwa line. Jackson ameingia kwa box akaanza kudisrupt Salah, but acha tuone Salah with a penalty. Anakuwa very clinical when it comes to the penalty. Piga katikati Salah. Left footed Salah katikati. Robert Sanchez amepelekwa shopping. Liverpool one goal to the good, penalty by Salah. Hivi ndivyo Liverpool wanakuanga, usisikie vibaya kama wewe ni mtu wa Chelsea. Wanafanya Liverpool do this against big sides. Wanachezanga hivyo, wana bao zao zote against big teams inawa against the run of play. Mna dominate, mna dominate, alafu wanawafunga bao out of nowhere. The only chance yenye Liverpool walipata before hiyo bao ni gani? Ile yenye Salah alikimbia akaangushwa akasema ni penalty, na hii tena ingine yenye Curtis Jones amepata penalty. Mbili peke yake. Chelsea wamekuwa na ngapi? Ile yenye Malo Gusto alipiga cross kama fala. Ile yenye Palmer amewaste kama mbili ama tatu zenye Sancho alikuwa nazo, lakini hakuna mtu alikuwa on the end. Chelsea ndio wamekuwa the better team, but the only thing that matters is the only thing that matters ni scoreline. But Jota ni kama amekuwa withdrawn kwa sababu ni kama ana suffer a lot. Ni hivyo. Jota ametoka. Again, another watch along yenye nafanya after hii ni after hii game tuna watch game ya Barcelona against Sevilla, na hopefully hii itakuwa also entertaining considering that iko in a different league. Hii itakuwa the first time yenye we are watching a different league hapa kwa Lawrence Talks Football. Na bado midweek I'll be bringing Champions League fixtures. Watu kama akina Barcelona versus Bayern Munich. Tuesday ndio sijui game gani yenye tunafaa ni watch. Tuesday games za Tuesday zote ziko dead. Okay, nafaa ni watch hiyo ya Real versus Dortmund, but my feelings towards Real Madrid, I don't, if you know me unajua the kind of opinions I have about Real. Szoboszlai, Chelsea crumbling, corner Liverpool. Levi Colwill concede corner. Na Liverpool sasa wameamka sasa. Hii timu ya Chelsea iko very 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 young. Ukiangalia miaka ya Jackson, ukiangalia Madueke, hata Sancho mwenyewe huwezi sema amecheza in the big games, but huwezi sema ati ako very experienced. Nani mwingine ako Chelsea mwenye ni hayuko experienced? Ukiangalia kina Lavia, ukiangalia akina Cole Palmer, akina Caicedo, they are very young players na hawana experience kubwa sana ikifika when it comes to these big games. Do you think Chelsea wanaweza find something in this game? Salah, golazo Liverpool. Nimekwambia Liverpool offside. Offside. It's not going to count. Offside. Darren Cann. Unaona huyu referee mwenye ameinua offside ya Liverpool, huyo referee nimemuona kwa EPL miaka mingi. Huyo linesman, I mean. Na sijaiona amemake decision ya offside yenye iko off. Salah ndiye alikuwa offside. Si Jota, si Gakpo. Ni Salah. Lakini Liverpool washaamka. Kwanza with this atmosphere ama with this crowd yenye iko huku. Cole Palmer bado hatujaona anything meaningful. Msiseme ati na hate. Me, I'm just giving you the facts.
Na the fact is Cole Palmer, other than ile yenye alimiss, hajakuwa involved in anything. Wow. Nasikia huyo referee mwenye ni linesman ameofficiate in more games as a referee ama as an assistant referee than anyone else in the Premier League era. Nimenote huyo jamaa anakuanga very sharp. Jackson post. Anataka kona. Si kona. Ama imegonga Van Dijk. Ah, ni Konate. Na hiyo si kona. Si kona. Imemgonga Konate ama hawajaoneshana. Jackson alikuwa anasema anataka kona. Ah, shida ya Liverpool wakishinda hiyo watakuwa juu yetu bado. But sasa uzuri wanacheza against Arsenal next week. Hapo kuna mtu ata drop points. Next week against between Arsenal na Liverpool kuna mtu ata drop points. Either Arsenal wa drop points by losing against Liverpool, ama Liverpool wa drop points, ama wote wawili wa drop points by earning a draw. Which one is better? Si heri wote wa draw. Hiyo ndio the best, hiyo ndio the best thing for us as Manchester City. Lakini najua itakuwa difficult sana for both teams to draw during that game. But Liverpool wakishinda hii ya leo hawatakuwa na pressure mingi hiyo game hiyo siku. The only way Liverpool watapata pressure next week ni if they lose today. But Chelsea wako, as I keep saying, I think team yao iko very inexperienced. Sioni mtu mwenye, the only player mwenye ako experienced kwa hii team ya Chelsea ni Reece James peke yake. Hao wengine wote you can tell that they are new to this kind of, especially unaona ikifika time yenye, ikifika point yenye Chelsea wanataka kuchallenge for the top 4 ama to challenge, hawezi, my opinion is Chelsea hawezi challenge for the league with these players kwa sababu hawana experience. Kwa sababu unajua the best thing about the weird, wacha nikwambie, young players wanakuwa very good ama wanakuwa very exciting, but sasa the difficult thing inakuanga hawana experience, na hiyo experience inasaidianga sana in terms of vitu kama consistency. Na ndio maana siku hata nadhani Maresca anaweza fanya Chelsea wa improve hivi within a short period of time. Yuko ile prediction yenye nilisema before the season began, nilisema Chelsea watamaliza 7th, na watu wengi sana wa Chelsea walisema nilimake hiyo claim kwa sababu I was hating on them. Haikuwa hivyo. My thoughts ama my opinion at that time ilikuwa new coach, young players wenye si experience, na among other things ni kulikuwa na a lot of hakukuwa stable Chelsea juu walikuwa na wachezaji wengi, but ni kama wameweza kusolve hiyo issue ya having many players, they've been able to overcome that. But sasa the new coach I think ameperform vizuri, but the players wenye Chelsea wako nayo hao I still think wanafaa wa gather experience. But if Chelsea are able to get top 4 this season, I think watakuwa wamedo very well. So hapo nimewapatia credit. Szoboszlai the donkey in the West. Venye Szoboszlai alikuja Liverpool, watu wa Liverpool walikuwa wanamuita Hungarian Gerrard, but I don't think amekuwa very good. Amekuwa decent, out of 10 amekuwa kama 6, but hakuna kitu yenye imekuwa ati shining about him. Mbona Pedro Neto hachezi games za Chelsea? Na si hata mambo na hachezi, haanzi position yenye ni yake. Palmer na waste ball in the final third. Unajua Palmer anakuanga very funny. Unaona kwa hizi teams kubwa huwa anapotea sana. Anapoteanga sana against the big teams. The only time yenye huwa ana turn up mara mingi na wao ikifika time ya pressure ama akipata penalty. Juu last season tukicheza nao ile game yenye ilisha 4-4 walitufunga penalty. Walitufunga penalty. I think okay, hiyo siku Palmer alifunga penalty moja. But against hata hizi teams zingine kama kina Arsenal, sikumbuki akifunga ati From open play. Sisemi ati penalties ni mbaya kufunga, but against top 6 sioni kama amekuwa involved sana. Hata tukicheza nao at the beginning of the season, ile yenye ilikuwa Man City versus Chelsea, hiyo siku Palmer hakuturn up in my opinion, na hiyo ni ukweli. But sasa hizi teams kubwa, this season nitakuwa namulika Palmer sana when he's playing against the top 6. Akicheza against Man City, against Liverpool, against Arsenal, against kina Tottenham, against nani mwingine, hizo teams za hapo juu, na hata pia ukiinclude akina Newcastle na akina Aston Villa. Hey, Sancho bro, una dribble tu lakini haina outcome. Trent amekuwa better off, funny enough. Lakini you never know. Penalty inaweza tokea Palmer afunge. Corner ya Chelsea 38 minutes in. Corner ya James, not the best delivery. Palmer moja ndefu, kuna mtu nje ya box. Caicedo, Caicedo, Caicedo sisahau alikuwa Caicedo unadu nini msee? Lakini amewin throw in. Caicedo alikuwa linked na Liverpool before aende Chelsea. Alisema that Chelsea has always been his dream team. Na wakatutafutia picha moja hapo si Cole. Wakatutafutia picha moja hapo Caicedo akiwa youngster, akiwa young, wakatuambia hiyo ndio evidence. Wachezaji wangapi wamekuwa linked na Liverpool na hawakuenda Liverpool? Walikuwa linked na Bellingham, walikuwa linked na Caicedo, walikuwa linked na Enzo Fernandez, walikuwa linked na nani mwingine? Gakpo. Unaona wakiweka Luis Diaz hapo, wakiweka Diaz hapo katikati yao defenders watafunga. Gakpo ana mbio sana. Unaona kama ni Diaz hapo, Diaz anafikia hiyo ball. Diaz anafikia hiyo ball. Kama ni Diaz hapo, anafikia hiyo ball. Gakpo kuna venye as much as ako na mbio hafiki haraka. Na sijui mbona Diaz hajakuwa included. But maybe in the second half ndio Luis Diaz atawekwa. Chelsea within the first 30 minutes walicheza vizuri, but sasa unajua Liverpool hawajali. Liverpool wanangoja tu chance moja over the top wafunge, na hiyo ndio kitu yenye imehappen, especially in the first 30 minutes. Chelsea ndio walikuwa na dominate the football, but sasa ni kama Liverpool wameweza kugrow into the game. Kuna mtu wa Chelsea ameanguka chini, Jackson ameanguka chini, referee anasimamisha mpira. Hapana. Wametoa ball. Jackson ameanguka chini on the circle. Ameanguka akiwa peke yake, hakuwa na mtu mwenye alikuwa kando yake. Sijui kama ako na ni mgongo ama ni hip. Physios wamefika, they are on the scene. But ukiona player ameanguka akiwa peke yake inamaanisha ni kitu yenye si ati kuna mtu amemgonga ama kumekuwa na any form of contact unless it happened before. Bado Jackson alifunga against nani? Alifunga mbili against West Ham na kuna moja yenye alifunga tap in. Hiyo ingine sikumbuki, but I think amefunga 4 goals in the EPL season. Naona 4 goals, 3 assists this season. So amekuwa very decent for Chelsea. Anaguza mgongo hapa on his right side ndio anaguza his lower back. Lakini amesimama, is back on his feet. Maresca anaongea na akina Malo Gusto on the touchline wakiwa na akina Tosin Adarabioyo. Ni Adebayo ama ni Adrebayo?
Bench ya Chelsea iko na kina nani? Iko na kina Joao Felix, iko na Pedro Neto, iko na nani mwingine naona huko nyuma. Kuna watu wa Chelsea wamekuwa wakiniambia that huyu msee anaitwa Veiga he is very good, but sijaiona akicheza, so siwezi form any opinion. But watu wa Chelsea walikuwa wananiambia Veiga is good. Nani mwingine ako kwa bench ya Chelsea? Wako na Enzo Fernandez obviously, na those are the only names zenye najua. Liverpool wanaendelea na mpira. Jackson bado hajarudi. So the biggest question, eh? Chelsea wako na number 9 gani mwingine other than Nicolas Jackson? Other than him hawana mtu mwingine mwenye anaweza cheza hiyo number 9. Na huyu jamaa wenye walinunua Barcelona anaitwa Marc Guiu. Lakini I don't think amecheza sana. But nakumbuka during the summer watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona Pochettino alifanya nini, alitoka Chelsea, na especially in 2024, the beginning of the year, Chelsea walianza kuimprove sana from that. Nunez uko offside, hiyo ni offside. Nunez unajua anakuanga culprit sana ikifika kwa offside. The Uruguayan international. But ni kama Chelsea wameweza wame lose momentum since the Liverpool goal. Juu I don't think wamepata any other chance in front of goal tangu Salah aweze ku put his penalty. But they are coming forward this time. Imerudisha nyuma. I still think wanaweza pata something, but it will have to be very clinical considering they are playing against Liverpool. Watahitaji kukuwa very sharp. Madueke, Madueke, kona ya Liverpool ya Chelsea. 5 minutes added on. Kumekuwa na a lot of things yenye imehappen in first half. Jota ametolewa, Jackson aligo down, kulikuwa na hiyo VAR ilikuwa hapo in between, na that's the reason yenye wameongeza 5 minutes. Kuna watu wengi sana wa Chelsea wakilose game taenda kuwaingililia sana. So kama Chelsea won't be able, Palmer corner, good delivery. Lakini unajua Liverpool wako na very good players from huyu ana lose aje ball hapo from aerial threats ni ngumu sana ufunge Liverpool juu wako na Nunez the donkey. Curtis Jones unafanya nini? Penalty ingine. Oh my goodness, Robert Sanchez unafanya nini? Umemwangusha tu. Ah, hiyo isha hii hata naweza malizia hapa. Hii game naweza malizia hapa. Juu sasa ni kama Chelsea wameanza kucollapse. Hiyo ni foul. Hata mimi nimeona Sanchez umeangusha Curtis Jones. Ball imekuja akapita eish. Sanchez amego through him, man. Eh, hiyo ni penalty. Hiyo ni penalty. Juu Curtis Jones amemweka chobo, lakini inaweza kuwa overturned. I don't think ni penalty. Juu nani amegonga ball. Acha waende. I don't think ni penalty. Venye nimeangalia, I don't think ni penalty. I don't think ni, in my opinion I don't think ni penalty. As much as nilidhani ni penalty during the first few moments. Nani ame Anaitwa aje? Sanchez amemake contact, but at the same time alikuwa ameguza mpira. Sasa hii ndio inakuanga advantage ya VAR in my opinion, is the fact that VAR ina provide different angles. Unaona ile angle yenye mimi nilikuwa naona during the live game ama during the whatever, in real time ilikuwa different from hii hapa new hii yenye VAR iko nayo. Juu sasa VAR ina present hii in a different angle. Ya hiyo si penalty in my opinion. Lakini wacha tungoje tuone. I don't think ni penalty. I don't think juu Sanchez ame, lakini sasa ukiangalia, I don't think ni penalty. I don't, in my opinion hiyo si penalty. I don't think ni penalty in my opinion, but si mimi na make decision. It's not a penalty, wacha tuone. I know it's a big game na hawataki ku make any mistakes. Wametoa. Watatoa hata hiyo, watatoa hadi hiyo yellow card. Si penalty, si penalty. Hata Liverpool ukiona players wao, Sanchez alimake contact na mpira kwanza before agonge Curtis Jones. Haikuwa penalty. Lakini hiyo incident mzima imekaa sana. So instead of 5 minutes mnaona tunaweza enda hadi 45 plus 5 plus 3. Hiyo ni 50 plus 3, 53. Tunaweza enda hadi dakika ya huko 53. But haikuwa penalty, right decision for me. But Liverpool surprisingly hawajakuwa very very what dominant as we are used to seeing them, especially at home. Madueke piga wide, anapea Sancho, Malo Gusto galloping forwards. Sancho, Sancho bana. Lavia. Nunes wins the ball back. Anaachia Salah. Salah anapiga ndefu. Eish, game iko na watu wenye wako physical. Kina Caicedo, kina Nunes, kina Van Dijk, Konate, hao ni watu wenye wamekula bana. Hapo huwezi enda kama wewe una nguvu. Kina Lavia, hadi Curtis Jones haogopi, akona nguvu. Madueke over the top. Madueke ata waste. Ngoja uone. Ngoja uone a waste. Palmer ameuza. Oh my God, hiyo ilikuwa chance. Hiyo ilikuwa chance Palmer. Mr. Cold, leo ni kama hatupati celebration ama namna gani? Ai, haja hit target aje hapo. Na iko hadi iko si hiyo ni chance, hiyo ni chance for Cole Palmer. Hiyo hata kama hawezi funga from that position anafaa ku hit the target. That is the first, this is the second time tumemwona in front of goal. Madueke against Robertson, nice. Throw in ya Chelsea. Fans wengi wa Liverpool wamekuwa wakiniambia that Robertson over the last 3 years amekuwa on a decline, especially defensively. Eish. Hawa watu wako physical, akina Nunes na akina Caicedo, naona tu ni kusukumana tu wanasukumana hapo. Throw in ya Liverpool. So fans wengi wa Liverpool walikuwa wananiambia over the last 3 years Robertson amekuwa on a decline both defensively ama attacking wise, but mostly defensively. Kuna time yenye ilikuwa unaona from kitu 17 18 to 22 23, Robertson I think alikuwa one of the best fullbacks in the league. Ni nini inaendelea watu wana scream hivyo wakiwa kwa bench?
Hiyo ni foul bana. Na amekick mpira away. Hiyo ni yellow card, referee. Eh, hiyo ni yellow card. Amekick the ball away. Szoboszlai nawa fraud. Szoboszlai ni fraud. Lakini as much as namuita fraud, I think anakuwa na one of amekick the ball away. Amekick the ball away. Usifanye blunder kama hizo. As much as nasema ni fraud, nilikuwa naona he's one of the best penalty specialist. Lakini sasa hawezi piga penalties huko kwa sababu kuko na Salah. Reece James with a Eish. Half time imefika. Tumeenda hadi dakika ya 53. Liverpool wako in front with a penalty against Chelsea. Obviously Salah, si tunajua hii story mzima ama nishinde nikimention. Salah alikuwa anachezea Chelsea, Chelsea wakaona Salah is not doing very well, wakamuuza akaenda Roma. Akacheza Roma, kutoka Roma akaenda Liverpool. So kuna some history na amezoea kufunga funga sana against Chelsea. But bado I think second half itakuwa very big for either sides. For Liverpool, I don't think wamedominate game sana. But the fact that they have one goal to the good is all they need, hata kama the performance wasn't the best. Chelsea bado pale on the final third they haven't been clinical ama they haven't, hawajakuwa na hiyo sharpness yenye tumekuwa tukiwaona wakifunga bao kama nne ama bao kama si ilikuwa tano, iliwashinda Wolves ngapi? 6. Hiyo sharpness hapo in front of goal haijakuwa very very good, but second half bado ni big, wanaweza pull something back if they want to find something in the game. But other than that, Liverpool with that one goal sahi wako on top of the league with 21 points. I still don't think ati hiyo ni very big kwa sababu next week wanacheza against Arsenal. But I will prefer hii game ishe kama draw. Draw kwangu ndio the best outcome juu Chelsea hawatapiga kelele mingi sana na Liverpool hawatapata points mingi sana waende mbele. Other than that, tuangalie bench ziko na kina nani juu hii bench ya Liverpool sijui vizuri. Bench ya Liverpool iko na nani? Liverpool bench iko na Nunez, alikuwa kwa bench but ameingia as a substitute for Jota kwa sababu Jota alipata some injury during the first half. Kuna goalkeeper anaitwa Jaros, kuko na Joe Gomez is a defender, Tsimikas is a defender, Quansah is a defender, Wataru Endo is a midfielder, Mac Allister midfielder, Morton midfielder, alafu Luis Diaz midfielder. I don't see a lot of people wenye wanaweza score goals from that bench other than the big threat yenye imekuwa Diaz kwa sababu he's been flying during the season in terms of scoring. But also Liverpool wako na a lot of players wenye wako out juu nilimention Alisson Becker akona some injury, hamstring injury, na most likely atarudi during the late part of November. Bado wako na Chiesa mwenye waliweza kununua 25 million during the summer. Na I don't think amefunga for Liverpool tangu sign, I don't think ameweza kuscore for them, but pia anakuanga na a lot of injuries, so hayuko included leo. Ukiangalia hii side ingine ama if you turn our attention into Chelsea, bench yao iko na goalkeeper anaitwa Bettinelli, Disasi huyo ni defender, Badiashile ni defender, Enzo Fernandez midfielder, Dewsbury Hall ni midfielder, Veiga ni midfielder ama ni defender. Si nilikuwa nadhani Veiga ni Renato Veiga ni left back. Ama mwenye alikuwa anani provide na Intel akuniambia vitu zenye za kweli. Unaona amekuwa listed as a midfielder hapa. So hiyo ni tena ni analyze. Pedro Neto obviously alikuwa signed from Wolves during the summer. Huyo ni right wing, but mara mingi akicheza Chelsea wamekuwa wakimchezesha as a what, as a left wing.
Joao Felix obviously alimake move from Atletico Madrid akakuja Chelsea permanently sasa. Obviously a couple of years ago, kitu kama 2019, Joao Felix alimove from Benfica akaenda wapi? Akaenda Atletico for a very very big transfer amount, lakini hiyo move yake I don't think ilistick over the last 2 years ama the last two seasons zenye alikuwa Atletico. Kulikuwa na a lot of toxicity ama kulikuwa na a lot of negativeness from between him and the Atletico fans, especially kwanza juu last season alienda loan akaenda Barcelona. Fans wengi wa Atletico hawakuwa happy about that, so aliweza kumake a permanent move into the Chelsea squad, so alikuwa acquired during the summer. Christopher Nkunku amekuwa Chelsea for how many seasons? Two seasons sahii, si ndio? Amekuwa Chelsea for how long? Tangu last year summer. So last year ni season 1, this year ni season number 2. Amekuwa na a lot of injuries for since signing for Chelsea compared to venye alikuwa anacheza akiwa Leipzig. Maybe watu wengi wanaweza sema that the physicality ama the intensity of the EPL game ama for playing for an English club imefanya Nkunku akuwa na suffer a lot of injuries juu maybe hajaweza kuadjust into the intensity ama the physicality of the EPL. But Enzo Maresca amekuwa akimuintroduce during certain games, hajakuwa akimthrow in for 90 minutes ama many minutes, amekuwa akimweka hizi games zenye hazina pressure sana, vitu kama kina Carabao, what not. Juu kama game ya mwisho obviously anakuanga wa France, na kuna game yenye France alichezanga akafunga, ama ilikuwa the si international break, the previous one. Hii international break yenye ilipita alicheza akafunga one goal against Israel. Before that alicheza 9 minutes against Nottingham Forest na alicheza 80 minutes against Gent, that was in the Conference League. Before that alicheza 11 minutes against Brighton. So unaweza ona in these games zenye ni ziko na ni pressure games ama ni big games, especially in the EPL, hajaweza kucheza minutes mingi, juu kama hiyo ya Nottingham nimesema alicheza 9 minutes. Game nyingine ya EPL against Brighton alicheza 11 minutes. Before that against West Ham alicheza 26 minutes. Before that ya Bournemouth yenye ni yeye alifunga bao alicheza 11 minutes. So you can tell that hata before your Bournemouth alicheza only 4 minutes against Palace. You can tell that Maresca hataki kuchezesha Nkunku kwa EPL for many minutes. But kuna hii before game ya Crystal Palace yenye Chelsea walidraw 1-1, Chelsea walicheza against hii team inaitwa Servette ama ni Servette kwa Conference League, na hiyo game ndio alicheza 90 minutes. Again naweza sema hiyo ni game yenye haikuwa na pressure mingi, but ikifika kwa Premier League Nkunku hajakuwa akicheza minutes mingi. Yenye alicheza zile mingi sana since the beginning of the season ilikuwa hii yenye ilikuwa against Man City, na hiyo pekee ndio alicheza 58. Since then amekuwa akicheza minutes kidogo for Chelsea, so sijui kama it's from a fitness perspective ama ni from a point of Maresca already knows his team and he's going to only use him as a sub. I still think finishing yake is very good, but ndio aweze ku lock down hiyo position ya kucheza as the main man in front of Jackson, anafaa kufanya nini? Anafaa kukuwa very clinical. Tukiangalia squad ya Chelsea ya leo, Reece James obviously amerudi, Malo Gusto anacheza left back, Colwill mwenye aliconcede penalties na Tosin nao ndio anacheza as the center back. Huyu mtu anaitwa Tosin Adarabioyo, I think hii ni game ya kwanza amecheza for Chelsea starting as a starter, juu Chelsea wako na defenders wengi, wako na Disasi, wako na kina Cucurella, wako na kina Badiashile. Huyo Vega pia anachezanga as a defender, as a fullback. So sijui mbona Enzo Maresca alichagua to go for this new center back pairing. Na bado kuko na Wesley Fofana. Fofana ako wapi? Fofana ndio alikuwa anacheza na Colwill before hii game ya leo. So sijui kama Fofana amekuwa injured au alikuwa suspended. Kwani Chelsea watu wangapi wamekuwa suspended? Naona Cucurella ako suspended for a red card. Na Fofana pia ako suspended for a red card. Kwani wote walipata red card during one game ama? What happened? Walipata hizi red card games gani? Matches.
Huyu nani alipata red card lini? Huyu anaitwa aje? Cucurella. Juu unaona hayuko kwa amekuwa suspended. Ama ni juu amepata 5 yellow cards saa hii 1 2 3 4, hizo ni 4 or 5, akona 5 yellow cards, ndio maana yuko included. Hata Fofana, I think the same reason. Akona yellow cards 1 2 3 4 5. Kwanza zake zilikuja zikifuatana. Alipata yellow card against Palace, against Bournemouth, against West Ham, against Brighton, against Nottingham. Ama huyu jamaa huwa ana bet yellow cards. Hawezi kuwa amepata yellow cards 5 games in a row. Kwani hakuna hata mtu mwenye anamwambia aache kupata hizi yellow cards? But tukirudi kwa game, the big decision obviously ilikuwa ile penalty ya kwanza yenye Liverpool walipata, yenye Salah alifunga. I still think hiyo ilikuwa penalty kwa sababu Colwill aliweza kugonga Curtis Jones na hiyo ika result into a penalty. The next one, Chelsea walikuwa wamepeana penalty ingine, but after VAR imekuwa analyzed, tuliona that Robert Sanchez alimake contact na ball before agonge Curtis Jones, so I still think that stands as a it was the right decision. It was not the second one was not a penalty, but the first one was a penalty. So in my opinion, both decisions zimekuwa made correctly. But other than that, the first 30 minutes tuliona venye Chelsea, they were playing good football, na ni kama hizo chances mbili zenye Liverpool walipata before scoring ziliweza kurattle Chelsea in a way, kwa sababu especially after the 30th minute, after the 30th minute bado Chelsea hawajaweza kufind anything. The last chance yenye Chelsea walipata ni hiyo yenye ilikuwa against again, ilikuwa ili fall into the hands ama into the legs of Cole Palmer, na tukaona alipeleka wide ama alipeleka above. So I still think the second half itakuwa very big for Chelsea. Liverpool on the other side, I don't think chance creation yao imekuwa very ati imekuwa on top ama kuna kitu yenye wamefanya spectacular. I don't think wame create a lot of chances, but the only difference is wameweza ku take advantage of zile chances zenye wamepata compared to Chelsea wenye tumeona wamepata a few chances. Kuna kitu nilikuwa nataka niangalie before second half. Nilikuwa nataka tuangalie stats, tuone kama stats zina match na eye test. Eye test ni kitu yenye tumeona kwa uwanja ina match na stats zenye ziko kwa zenye zimekuwa captured. Wacha tuone. Possession obviously iko very close kwa sababu Chelsea wako na 55 possession, 55% in possession na Liverpool wako na 45. Expected goals ni Liverpool obviously itakuwa higher kwa sababu ya penalty. Penalty zote zinakuanga counted as a penalties zote zinakuanga na XG ya 0.79. So ndio maana Liverpool wako na XG ya juu. XG ya Liverpool ni 1.14, ya Liverpool ni 0, ya Chelsea ni 0.23. Liverpool wamekuwa na 4 shots, Chelsea wamekuwa na 3 shots surprisingly. Liverpool wamekuwa na 2 big chances, Chelsea wamekuwa na 1. I think hiyo 1 ni hiyo yenye Palmer alipata. Hizi mbili za Liverpool ni gani? Penalty obviously big chance. Gani ingine imekuwa big chance? Kumbuki hiyo big chance ya pili ya Liverpool. Liverpool wamekuwa na 173 passes with an accuracy of 82. Chelsea wamekuwa na 215 passes na accuracy yao ni 87. Other than that, Liverpool shots zao tatu zimekuwa on target, moja imekuwa blocked. Chelsea wamekuwa na 3 off target. Wamekuwa na 2 off target, 0 on target. So Chelsea hawajaweza ku find the target. Leave alone scoring, hawajaweza ku hit the target in any of the attempts zenye wamemake. I think Liverpool during the second half watakam out with a lot of chest kwa sababu they are playing home. Surprisingly, I don't think wameweza kucheza on the front foot considering that they are playing at their home stadium, which is shocking kwa sababu kila time yenye Liverpool wanacheza at Anfield, I think huwa wana turn up with a lot of energy. But leo sidhani hiyo first half imekuwa hivyo, but I think Arne Slot during the halftime break ataambia players wake wa turn up. But nasema that I just wish Chelsea wanaweza pata bao moja. Juu mi nataka iishe as a draw. Juu hiyo ndio itakuwa the favorable thing. Naona Sancho amerudi, amekuwa ametolewa for the second half na Pedro Neto ndiye ataingia kwa hiyo position yake. I still don't know why wanachezesha Neto as the left wing na preferred position yake ni right wing. Naona pia Arne Slot ametoka, ako ready. Second half inakaribia kuanza. Salah amepata chances kubwa. Kuna ile yenye aliangusha haikupeanwa penalty, alafu akafunga penalty. Lakini Salah unaona the last what? The last few years I think Salah amegrow sana in terms of creating chances. Amekuwa very good in second half imeanza. Amekuwa very good in assisting ama in creating chances for his teammates. Sana sana unaona after Mane ali leave Liverpool, in a rhyme, leave Liverpool. After Mane alitoka Liverpool, nani Salah ametake hiyo position ya ku create chances sana. Sijui, I think Mane alitoka in 2022. Kwa hivyo season ya kwanza yenye Liverpool walikuwa bila Mane ilikuwa 22-23. But wacha tuone kama Chelsea watakuwa na any form of response. Pedro Neto namba 7 mgongoni. But Liverpool wanafaa ku come up with something. Juu au I think momentum imekuwa for them. Chelsea sidhani ati kuna mtu alikuwa nadhani wanaweza kuja na wacheze hii game wa dominate ama hata washinde. Watu wengi okay, fans wa Chelsea maybe walikuwa nadhani Chelsea inaweza shinda, but wale watu wenye ni neutrals ama wale watu wenye ni wacha tuseme neutrals walikuwa nadhani Liverpool ndio itashinda. Sasa the only difference is Liverpool watashinda aje? Will they be dominating everything and push Chelsea ama itakuwa a struggle? Madueke ndani ya box, cleared. Chelsea wamekuja with a lot of energy in the second half, but bado hawajaweza kuonyesha anything, but wamedominate kama tu venye first half ilianza, the first 30 minutes. Second half imeanza tu kama second half. Second half imeanza kama first half venye Chelsea walikuwa na dominate. But first half surprisingly tumeona walikuwa na hawakuwa hadi na any shot on target. Jackson one on one, Jackson goal, offside, offside, hiyo ni offside. Hadi nilikuwa nimeona ni offside. Hiyo ilikuwa offside, hiyo ni offside, si bao. Hiyo ni offside. Alienda too early. Aligo too early. Kuna jamaa ameextend mguu hapo. Konate ameextend mguu. Konate ameextend mguu yake ya left. Ala? Humu wanaweza shock watu. Ah, hiyo si offside. Si offside. Ama juu Konate ameinua mguu juu. Na sijui mbona, unajua, na wacha nitete kidogo. Sijui mbona EPL hawajaweza ku incorporate ile semi automated offside yenye tumeona ikitumika during vitu kama Euros ama vitu zingine. Juu La Liga wenyewe washa adopt hiyo policy. UEFA washa adopt hiyo semi automated. World Cup ilikuwa nayo.
EPL wanangoja nini? Ama wanataka kila saa tushinde tukijiuliza. Juu sasa unaona kama ingekuwa semi automated ni bao. Kama ingekuwa semi automated, goal for Chelsea, goal for Chelsea, una celebrate. Kama ingekuwa semi automated, kumake decision ingekuwa kama 30 seconds maximum. No, sasa hiyo wametumia 1 minute kufanya hiyo kitu ama 1.5 minutes. Very good from Chelsea in terms of wameweza kuexploit hiyo space in between. Juu ameslide in between. Konate alikuwa ameinua mguu. Nani ameimprove finishing? Nani ameimprove finishing yake? Wacha tu tumpe credit. Huyu jamaa anaitwa aje? Jackson ameimprove finishing yake. Finishing ya Jackson imeimprove a lot. Composure yake imeincrease sana. Finishing yake this season imeimprove. Unaona watu wa Chelsea, see, I don't just hate on your players, huwa nawapea credit. Ameimprove finishing. Sasa ako na 5 goals in the EPL. Acha sasa kuwake sasa. Juu Liverpool itabidi wakuje watafute bao. Haya, game sasa itashika moto. Unajua uzuri ya hii bao ya mapema, sasa bora James bana. Amekuwa bullied off the ball na Gakpo. Uzuri ya hiyo bao ni teams zote mbili zitapata psych. Juu sasa Liverpool hawatakaa chini wangoje nini, wangoje bao ifungwe. Wataenda kutafuta bao yao. Naona Chelsea wako na wachezaji watatu wenye wanataka kuingia 50 minutes in. Na huyu Maresca anakuanga very very decisive. Chunga, chunga Liverpool. Gravenberch patia Gakpo. Liverpool wanataka kurudisha bao moja. Naona Chelsea wako na wachezaji watatu wanataka kuingia. Nimeona Veiga ako hapo. I think most likely watatoa Reece James waweke mtu mwingine hapo. Meaning that most likely itakuwa Disasi. Disasi ndiye atawekwa hapo. Acha tuone, acha tungoje, acha niache kushinda nikispeculate. But most likely Reece James ndiye atatolewa. Bao imeingia. Sanchez jaba zake haziwezi mkubali. Huyu Sanchez is an embarrassment. Liverpool wamefunga within how many minutes? Sasa ni 51. 51 minus 48 ni 3 minutes. Huyu Sanchez sijui nini anafanya. This is embarrassing, Sanchez. One through ball ime nini hiyo defense yote. Sanchez sijui unafanya nini. Hata kama defenders wamelala hapo, goalkeeper unafaa kukua rada. As simple as that. Hivyo ndivyo Liverpool wanafanyanga. Hawajali. Hawajali whether you are dominating ama nani, Salah tu. Venye tu tumesema Salah ameimprove over. Wa. Huyo defender amelala. Haikuwa offside hata. Nilikuwa nadhani Sanchez atafikia hiyo ball. Juu venye nani ame first touch, venye Curtis Jones ame first touch hiyo ball, ni kama ball imeenda mbele sana. So nilikuwa nadhani Robertson, si Robertson. Robert Sanchez, hiyo unafaa kukua. Hiyo ni blame ni yako. Blame ni huyo defender mwenye ameacha Curtis Jones a run in between na at the same time Sanchez hiyo ni. Yeah. Kwanza considering that Curtis Jones hiyo first touch yake ilikuwa the best, but the fact that ame recover na akafunga ilikuwa very impressive. Kama hao Liverpool ndio watakuwa our main title challengers by the looks of it. By the looks of it. Kuna mtu ametolewa number 45 ni nani? James ametolewa, wameweka Badiashile. Na Lavia pia ametolewa, wanaweka Veiga na Fernandes. Very interesting, very interesting. Lakini mimi nilikuwa na prefer kama ingekuwa draw. But whatever happens ifanyike. Mimi hakuna timu yangu hapa. Kazi yangu ni kuchekelea mwenye atashindwa. Si unaona Veiga anacheza kama, okay, hachezi kama left back, anacheza kama full left wing back. Chelsea wamego sasa into their back three. Lakini huyo goalkeeper wa Chelsea huyu Sanchez ako very suspect. Ako very suspect. Pedro Neto. Oh.
Na ule jamaa aliniambia hii game itakuwa na mabao hakuwa wrong. Juu aliniambia ati tulikuwa na discuss na ananiambia ati hii game ya leo for the first time Chelsea ama Liverpool watafungana mabao kadhaa. Mimi nikamwambia hapana, over the last few times zenye wamekutana haijakuwa mambo ya mabao mingi. Maybe ni kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka the cup finals pekee. Lakini sasa Liverpool watapata chance. Unaona Diaz akiingia kwa hii uwanja, hapo ndio Liverpool wanaweza pata bao ingine moja. But sasa itakuwa interesting. Lakini mimi nataka draw bana. Palmer bado hatujamuona. Chance yenye alipata moja aliwaste. Hiyo ni offside ref. Hiyo ni offside. Sijui mbona Gakpo umeenda kufuata hiyo ball na uko offside. Liverpool wako na kama two more gears. Bado wanaweza wako na kama one gear yenye wanaweza wakiamua kuongeza intensity wanaweza, lakini unajua the weird thing ni bado sidhani Liverpool wamecheza na a lot of intensity. Hiyo nini imefanyika hapo? Free kick. Nunez unapiga kelele. Nani akiingia ndio I think Liverpool wanaweza shut out. Diaz akiingia hapa kwanza dakika ya 70 hapo na venye anakimbianga. Gakpo. Hey, ref. Huyo ameumia, huyo Gusto ameumia. Ama ameamka. Leo ni kama celebration ya baridi haitakuja. Neto. Veiga. Neto anazunguka anarudishia Renato Veiga. Na hakuna haja ya kumake hiyo pass Veiga. Veiga ni wa Portugal. Renato Veiga. Sasa tuone kama Chelsea wameimprove anything. Ah, hizi cross. Hakuna kitu inaniboingi kama unaona winger akikuwa na ball huko side ya huko alafu ana cross inaenda kwa goalkeeper direct. Hii inaniboingi sana. Mafans wa Liverpool wameamka sasa. Ala, Chelsea wamewin the ball back. Lakini we still go back to the point of inexperience among the Chelsea team. Juu the fact that walifunga dakika ya 48 alafu wameconcede dakika ya 51, hakuna experience ya kuambia players wa calm down. Juu at that time ungeassume momentum ilikuwa na Chelsea at that time. But kama walienda wakaconcede that fast, bado experience haiko. Neto against Arnold na nani ameimprove defending yake? Anaitwa aje? Trent ameimprove what defensively. Nilikuwa namshuku sana hata during the Euros nilikuwa namshuku sana. Nilikuwa nasema the main reason yenye hapewi chance ni kwa sababu hayuko, but hiyo moment zile games zenye alicheza for England zilinionyesha that ameimprove defensively. Hata huku Liverpool I think ameimprove. Liverpool wamewin the ball back. Robertson, Gravenberch anarudisha nyuma kwa Van Dijk. Nani ako wapi? Mbona Mac Allister hajacheza? Mbona ni kama hawa South American players hawakuwa included sana. Juu Nunez hakuwa included, ni venye nani alipata injury. Na at the same time Diaz hayuko involved na bado Mac Allister hayuko. I think ni kwa sababu walicheza games zote kwa nini kwa international ama ni kama juu sasa the main reason yenye, acha nitaangalia bana, ni speculate, nitaenda niangalie tu mara moja.
Na Liverpool sasa ni kama wameamka, hadi intensity imeongezeka. Hadi venye wanachase hiyo mpira wameimprove sana second half. Palmer bado anakaa ko frustrated. Other than ile chance moja yenye alipata akapeleka over the top, I don't think amepata chance ingine yenye ili go above the bar. Szoboszlai piga juu, Gusto akorada. Ilikuwa foul hiyo. Nani alikuwa amefoul? Hiyo ni foul. Lakini Liverpool ni kama wameamka. Sasa imebaki tu bao moja ya Salah game iishe. Salah unajua na kamingi clutch game kama hii. Juu sasa amepata assist. Piga huko juu. Nice. Gakpo. Ai, hizi ndio maana nashinda nikisema nani anafaa kuwa included. Unaona kama ni Diaz kwa hiyo position, hapo anakupunish. Hiyo kama ni Diaz, hiyo ni bao. Salah na drop deep kabisa alafu ana find ball ana create. We, Gakpo amepeleka hiyo mpira huko juu kabisa. Ah, amepiga huko juu. Gakpo akichezea na wamewin the ball back. Gakpo akichezea Netherlands na akichezea Liverpool wanakuwa watu wawili tofauti. Salah, Salah, ai, hawaelewani na Gakpo. Kuna mtu amesukumwa hapo wa Chelsea. What do you think Chelsea wanaweza offer? Is there anything else yenye Chelsea wanaweza fanya other than kuleta Nkunku sasa? That is the only other thing yenye wamebakisha. Ku include wakiweka Nkunku sasa ndio the only goal scoring opportunities wanaweza pata sana hizo. Hey, Trent nasaidiwa hapo na Gravenberch. Ah, ah. Diaz akikuja apate chance moja hapa ni hivyo. Diaz akikuja kwa hii game kama atawekwa watakimbia tu mmoja afunge. Juu ile side ya juu Gakpo ana hiyo mbio ya ku outrun huyo player mwenye amewekwa hapo. Enzo Fernandez, Madueke straight into the goalkeeper. Amepiga tu direct kwa Kelleher. Nilikuwa naambia watu wa Barcelona. Diaz hata ndio huyo anakuja. I've been calling out for him since the first minute. Nilikuwa naambia watu wa Barcelona. Nilikuwa nawaambia Chelsea. Nilikuwa nawaambia tuende tuibe huyu goalkeeper wa Liverpool. Nilikuwa nawaambia tuende tuibe huyu Kelleher. Juu venye Ter Stegen anacheza matope. Haya, free kick. Free kick ya Chelsea. Nilikuwa nawaambia tuende tuibe huyu goalkeeper wa Liverpool Kelleher. Tumlete Barcelona instead of juu sasa si Liverpool wamenunua goalkeeper mwingine anaitwa Mamardashvili, ule mwenye alikuwa anashikia Georgia. So nani atakuwa main man hapo? Considering watakuwa na Alisson, Kelleher na nani mwingine na huyo jamaa Mamardashvili. Hawezi kuwa na goalkeepers wote watatu wenye ni wakali. Kuna mmoja hapo atajitoa na haiwezi kuwa mwenye amekuwa akiwashikia for long, na at the same time haiwezi kuwa mwenye, what the fuck, nini imefanyika hapo? Hii nini yangu ya chat haioneshani. Disclose 32 votes. Aya, free kick. Palmer.
Fernandes most likely nani ndiye atashoot? Palmer ndiye atashoot hapo. Acha tuone kama atarespond. 63 minutes in. Anaweza ikala hivi nje ya ukuta. Gonga ukuta. Gonga ukuta hapo. Watu wa left wenye wanaweza piga free kick around the world wamebaki ni kina nani other than Messi? Maybe Palmer peke yake. 65 minutes in, Chelsea wanataka kutafuta bao moja hapa. Madueke hajielewi. Madueke hujielewi. Madueke hajielewi. Sijui mbona hata mbona wanafaa hiyo bench iko na nani ya Chelsea? Nkunku, Joao Felix. Hao wote hata kama Gakpo ametolewa venye nimekuwa nikisema tu waweke Diaz, bao inakuja. Bao inakuja. Kama una bet eka bao moja ya Liverpool. Diaz akona nakumbuka Diaz alikuwa a half of the goals zenye Haaland ako nayo. Kwa hivyo nani ako na 5. Diaz ako na 5 goals in the EPL this season. Hata yeye I think ameimprove sana from finishing. Hiyo part aspect ya kufinish chances zenye anapata amekuwa sawa. Chelsea wanaweza fanya anything ama do we think wamekuwa swept aside sasa? Ikifika dakika ya 70 ndio tutajua sasa kama wako serious. Juu I still think watu wa Chelsea watafurahia. Naona fans wa Chelsea watafurahia sana. Hata wakishindwa leo watafurahia, watasema ah, tulienda Anfield, tuling'ang'ana tukatafuta bao moja, hata kama hatukucheza vizuri, hivyo ndivyo watajiconsole. Palmer na change wing anapata Neto. Unajua, acha niseme kitu moja, kitu yenye ilikuwa na unaona hata Palmer akiwa Man City, the main reason hata I think Man City walikubali aende, walianalyze zile chance, zile games zenye alicheza, zile mingi hakuwa anakuwa involved akiwa Man City. Semi akiwa Chelsea, mimi napeana kesi yangu akiwa Man City. Hakuwa anaonekana sana akiwa Man City. So I think that is the reason yenye hata Man City walisema wacha sawa, wacha tu tumuuze mara moja. Alafu surprisingly venye alienda Chelsea akaanza kushine. So hata fans wengi wa Man City walikuwa, kuna wenye walikuwa wanasema ni mkali from the beginning, wanasema apewe chance. But sasa wenye hawakuanga wameona akicheza vizuri akiwa Man City, hawakuwa wanaelewa mbona alienda Chelsea akaanza kucheza vizuri all of a sudden. But I think ni kwa sababu ya the system ama the playing style yenye Chelsea wako nayo ni very different from yenye Man City wako nayo, especially from a what perspective, from point yenye ni player mgani anapewa chance ya kushowcase talent yake ama abilities zake. Man City kulikuwa na De Bruyne, kulikuwa na Foden. Unaona hao wote wako ahead of Palmer during his time at Man City. So ingekuwa very very difficult for Pep ama for the whoever's to give him a chance and to believe in him. Alafu sasa unaona Man City wanacheza from amemgonga nini, amemfanya, amemsukuma nini Badiashile anafanya, amemsukuma. Usikuwe na frustrations kama ule jamaa wa jana wa West Ham, ilikuwa nani? Kudus. Usishikwe na pressure hata kama mnashindwa. There's no need of doing something stupid. Juu sasa utakuwa na ukikuwa suspended sasa. Lakini naona referee hajatoa kadi hapo. Nini amefanya hata hatujaona. Ehe, amemwangusha, ehe. Au amemgonga na kifua hivi, hajamwekelea mikono. Hiyo ni ujanja. Ukishika mtu na mkono hivi hiyo ni yellow. Ukishika mtu na mkono kwa uso hiyo ni red. Badiashile. Ana dribble alafu ana Nunes amepoa. Oh, Nunes ndiye amemkanyaga. Hiyo ni yellow card. Nunes unajua pia anakuanga na issue ya discipline. Anakuwa na issue ya discipline sana. Mara mingi huwa ana lose his head.
Ilikuwa game gani yenye alipatanga red card? Eish. Ni venye hata ilikuwa hiyo ni yellow bana. Huwa ana lose his head sana mara mingi Nunez. After hii game mbakisha dakika ngapi? 68 minus 90. 20, 20, wacha tuseme 20 minutes juu inaenda kufika dakika ya 70 plus added time. Eish, Arnold unafanya nini? Unataka kujipea pressure zenye hata hazina maana. Ah, sasa game imeanza kubojo. Sasa imeanza kukua physical to a point that hata hakuna mtu anacheza. Wote wanashinda tu wakiangushana hapa midfield. Hii ni ridiculous sasa. Wa settle down wote. Juu ni kama sasa players wa Chelsea wameanza wameongeza aggressiveness. Now Liverpool pia hawataki pia hadi hao wamekuwa aggressive. Sasa hata ball haichezwi, ni kusukumana tu na kuangushana. Referee anafaa kuwaambia waache ufala. Pedro Neto. Neto. Bado unajua the weird thing is Palmer! Ungeshoot na right foot Palmer. Ungeshoot na right foot hapo Palmer. Hiyo second yenye umechukua kuchange ushoot na left foot yako, watu wa Liverpool wamekuja. Unaona? Amehold. Unaona hiyo first touch yenye ame first touch ndiye ajiekee kwa left. Kama angeshoot na right mara ya kwanza maybe ingekuwa on target, but venye ame settle down kama 1 second ama 2 seconds ndiye ashoot na left. Szoboszlai alikuwa ashafika. Hiyo sasa ndio inakuwa the biggest challenge kwa hii tuite what football, tuite hii high level ama high profile football, is the fact that Sanchez ana make mistake ingine very poor, is the fact that lazima umake decision very fast. Na hao players wenye wanafanyanga football ikae easy, hawa akina Salah, akina Messi, akina Ronaldo, hawa akina Neymar, wanakuanga wamemaster hiyo ability ya ku make the right decision using the least amount of time. Hadi akina Modric, hao wote, akina Mbappe, they are good because wanajua ku make decision. Si ku make decision, wanajua ku make the right decision with the minimum amount of time. Si kama Sterling. Sterling atachukua the most amount of time na bado ata make the wrong decision. So hadi unashindwa what is happening. Just settle down. Chelsea si wapate tu ka chance kamoja wafunge. Mi nataka draw hapa bwana. Luis Diaz hajapata kitu. Hata venye nilikuwa nasema akikuja anaweza funga. Wow. Chelsea wapate bao moja. Itaenda tu hivi hadi dakika ya mwisho. Juu sasa ni kama Liverpool wameamua kupunguza haraka. Wanatafuta tu space moja waone kama wanaweza funga bao moja game iishe. Lakini Robert huyu goalkeeper wa Chelsea ako very suspect. Huyu Sanchez ako very very what? Ako very, especially on the ball, decision making yake. Pedro Neto anapiga hiyo ni kila amesukuma ni kona kona. Wana manage kupata ball in good positions, but sasa ku nini si hata hakuna mtu ameshika, ni goal kick. Ku hit the target ndio challenge yenye Chelsea wako nayo. Juu build up play yao, I think especially hata hiyo first half in those 30 minutes na hii second half in those first few minutes, yani wako na patterns already. You can tell that wako na hizo patterns zenye wamekuwa wakipractice, but sasa kuexecute especially in the final part of the field ama the final part of the plan ndio inawalemea kidogo. Memgonga na mkono bana. But I still think Chelsea wako na a lot of room to develop.
The only issue ni wale watu wenye walikuwa watakuwa compared na Chelsea last season walikuwa Man U. Lakini Man U walishinda jana. So acha nyamaze. Sitaki fans waanze kusema na Pedro Neto tangu aingie amekuwa tu akiosha Trent. Mnadhani Trent ataenda Real on a free deal ama ata stick to Liverpool kwa sababu he has a connection with the club? Unajua fans wa Liverpool wanajua he has a connection with the club, he's going to stay. Anaweza juu ya hiyo reason, but kama I still think Real watamchukua juu considering that contract yake inaisha next year summer, na Real wanapenda kuchukua players wenye contract zao zinaisha. I still think watamuattract with the proposal that yeye ndiye atakuwa main one wao. Badiashile unafanya nini? Badiashile na Darwin Núñez ni kama wanashindana nani ako na nguvu mingi sana. Ni kusukumana tu, hata mpira ichezwi. Unaona? Saa zile Badiashile ndiye alisukumwa, saa hii ndiye anasukumana. So unasikia story ya Trent. Watamwambia wewe ndio utakuwa right back wetu. Lakini sasa the issue is, unajua the challenge with Real Madrid ni the fact that bado wako na Carvajal. So hiyo ndio inaweza kuwa the only issue yenye Trent anaweza kuwa nayo. Anaweza sema that nitakuja aje nikuwe number one na hata mli extend contract ya Carvajal. So mara most likely akienda Real hatakuwa the starting right back. So hiyo ndio inaweza, that is the only reason yenye inaweza fanya asiende, is the fact that they can't be able to promise him that atakuwa anacheza as the number one right back. As I'm saying that, Trent ako na free kick hapa. Time to carve it in. Eish. So unasikia the only reason yenye anaweza enda ni kama Carvajal hayuko huko. Chelsea simfungi hata bao moja man, ishe draw. Palmer, acha tu nyamaze. Juu sitaki niambiwe mimi ni hater. Na Liverpool sahi sawa, they are just controlling the game tu. Wanangoja tu Chelsea wa slip up defensively, chance moja wafunge, game iishe. Salah bana, over the last years. Enzo Fernandez ameokoa hapo. Caicedo kimbia bana. Kimbia Caicedo kabla ushikwe. Kimbia Caicedo. Kimbia Caicedo. Nice. Pedro Neto wako right wing. Ah, sasa unarudisha nyuma ya nini? Ah. Unatetea mtu apewe chance ya kucheza, akicheza is not doing anything. Nkunku aliingia in place of Madueke. Hii ili happen saa ngapi ama nilikuwa naongea tu? How many minutes to go? 13 plus. Wataongeza kitu kama 5 minutes hivi. Itakuwa very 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 difficult for Chelsea to be able to get something up. Sasa Liverpool najua pia wako na uwezo ya kudefend. 77 minutes in. Dakika ni ngapi? Mbakisha kama 13 plus 5 hivi iishe. Oi. Bado. 78. Bado hakuna kitu. Chukua hiyo mpira. Referee amepeana hapo yellow card kwa huyo jamaa anaitwa nani? Joe Gomez bado unaona anataka kuingia, ni kama Liverpool wameamua ku lock the game sasa.
With the last final minutes kama wameamua wacha wamalize. Mac Allister alikuanga Brighton a few years ago, but ako Liverpool sahi. Liverpool on attack. Diaz, Diaz, Diaz anarudi nyuma. Robertson anarudisha nyuma kabisa. The only difference between sasa Chelsea na Liverpool ni hiyo bao moja yenye Curtis Jones alifunga. Haijakuwa ati hatuwezi sema imekuwa boring kwa sababu kumekuwa na decent chances for every team, but this is very typical Liverpool performance. Wanangoja tu chance itokee ndio wafunge. Liverpool watacheza na Real somewhere in the Champions League, si ndio? Diaz direct to Sanchez. Eish, Konate, hiyo ni yellow, man. Hiyo ni yellow. Hiyo ni yellow. Ame stop the move. Amechagua to take one for the team. Konate with a yellow card hapo. Curtis Jones amekuwa withdrawn. Amejaribu kufill in hiyo shoes za Mac Allister with the 80 minutes zenye amecheza, scoring a goal, winning a penalty. So I think si hiyo penalty itapeanwa kama assist yake, oh? I think itakuwa assist yake. Trent pia anatolewa. Doesn't look happy with what has happened. But Trent hizi games tangu Arne Slot akuje, Trent amekuwa akitolewa games. Amekuwa akitolewa, hajakuwa akimaliza game. That is the best statement. Hajakuwa akimaliza games mingi zenye Liverpool wanacheza. Mara mingi anakuwa withdrawn. Lakini si Liverpool wako na a game midweek against nani in the Champions League? Sijui wanacheza against nani. But tangu Arne Slot akuwe coach wa Liverpool, Trent hajakuwa akimaliza games. Ah, huyu anapiga tu ball juu. Na bado next week Liverpool wanacheza against Arsenal. So maybe manager anachagua ku rest Trent games mingi. Chelsea hata I don't think wameweka pressure mingi during the last few minutes of the game. But I don't think bado at the same time Liverpool wamekuwa ati very bright ama very shining. Wakihold on, Liverpool wata go into the end, wata go into next week as the people that ama as the team that are leading the whatever. Akili imechoka. Akili hata nashindwa hiyo game ya Barcelona atafanya aje. Liverpool wata go into next week as the league leaders. Most likely sijui kama nitafanya hiyo game ya Barcelona. Eish. Lakini Mac Allister amewin ball. Lakini ameokota Gusto vibaya sana. Ako chini bado hajaamka. Ni kama Mac Allister alimake any contact. Arne Slot anapeana instructions hapo. Gusto bado hajaamka. Kwani watu wa treatment wa Chelsea wako wapi? Alimkanyaga kwa kidole. Mac Allister. Mac Allister. Malo Gusto ana receive some treatment hapo chini. But sasa si Chelsea wamesub, walitoa nani?
Walitoa Sancho half time, wakatoa kina James, wakatoa Lavia. I think wametumia subs zao zote, si ndio? Hii bao ya Curtis Jones bado nashangaa Sanchez ali hesitate kwa nini? Juu hii first touch ball ilikuwa angerukia tu hiyo ball angeishika. Lakini Sanchez ali hesitate sana. Hiyo moment ali hesitate, Curtis Jones aliweza kuguza ball na right foot. Hiyo first touch ilikuwa a bit heavier, but Sanchez pia hakuwa rada, so ika result into a goal. But that is a good finish considering that hakuwa na a very good first touch. The fact that aliweza kufunga hiyo bao iko very very good. So far kumekuwa na any goal of the season? Hizo games zenye zimechezwa 8. Bado kuna game moja kesho between Nottingham na Crystal Palace. Liverpool. Szoboszlai Jaba anapoteza mpira hivyo tu kimchezo mchezo hapo. Chelsea si watu wapate bao moja aiishe draw yake. Juu sasa unajua what will happen is Liverpool wakishinda hapa next week wakicheza against nani? Wakicheza against Arsenal itabidi sasa we cheer for Arsenal ama we cheer for a draw. A draw bado next week ndio inaweza kuwa the best thing for us. Kona ya Chelsea, Gomez amepata pressure aka concede corner. 5 minutes to go. Na kwani huku Liverpool kuko na upepo aje? Juu hadi hizi unaona hizi corner flags zenye zinakuanga kwa corner flags zinashinda tu zikipigwa na upepo. Gusto na cross. Liverpool iko na watu wa kichwa. Liverpool iko na watu wa kichwa. Iko na Gravenberch, iko na Salah, iko na Van Dijk, iko na Konate, Robertson. Huwezi expect wa concede from a corner ama from anything over the top. Neto tangu wa change wing aende ile side ya juu hajaweza ku come up with anything. But Liverpool wanakaribia kupata the 3 points. Throw in ya Liverpool. Nunez hajafunga bao. Amefunga bao in the EPL this season. Watu nishaona Salah hapa daga dakika ya mwisho game iishe. Nice. Kwani Chelsea wanafosiwa kupass ball kwa midfield tu pekee juu ball zao zote zinapitia hapo. But I think wataongeza dakika mingi sana hapa kwa hii game. Wanafaa kuongeza at least kama 5 ama 7. Juu kumekuwa na bao mbili. Hiyo bao mbili hizo ni 2 minutes. Kumekuwa na injuries, kumekuwa na subs mingi sana from either sides. Hiyo ni another 2 minutes from the substitutes from each team. Kuna kitu ingine imefanyika second half yenye imekula time? Hakuna. So at least 5 minutes. But Chelsea wame surprise. Wame surprise. Sikuwa nadhani wanaweza sukuma Liverpool hivi juu wamefanya Liverpool wakae ni kama hawajacheza vizuri. As I say that, huyu jamaa amepiga ball ikatoka nje. Kudansha, kudansha. Liverpool wanakuwa na how many points? Wamecheza games nane, wame lose moja, wameshinda saba. 7 times 3, 21. 21. Juu wali lose moja against nani? Against Nottingham Forest. But surprisingly hawaja draw game yoyote. City on the other side wamedraw Wamedraw game moja, ile ilikuwa against Newcastle na but hawajalose yote. Oh, wamedraw mbili Man City. Tumedraw mbili against nani na nani? Against Arsenal 2-2 na against Newcastle 1-1. Oh, ndio maana tumedrop 4 points. Nilikuwa nashindwa Liverpool wako mbele yetu aje na tumedraw game moja. Lakini ideally wamedraw game mbili. Salah ameperform aje leo? Amefunga penalty, amekuwa involved na ameprovide assist for Curtis Jones. So ni wote wawili wako na one goal na one assist. I thought maybe Salah angeweza ku outclass the left back mwenye Chelsea walikuwa nayo, but I don't think ati ameweza kuembarrass the person mwenye amecheza naye hapo. But at the same time Salah ni Salah, anakuanga involved hivyo tu, bao na maassist. Lakini hiyo chance yenye amecreatia Curtis Jones, Curtis Jones akafunga ilikuwa very good. Hizo crosses. Wanavurutana na Veiga. Tuseme imeisha. Unajua kila game yenye tuseme ah, hii imeisha hivi, in the end kuna kitu inafanyika. Szoboszlai, Bozo. Hiyo ni foul hapo ref. Nani huyo anarukia watu hivyo? Si nimekwambia watu wa midfield ya Chelsea na ya Liverpool ni watu wa nguvu tu. Kina Caicedo na kina Gravenberch. Hao ni watu wa nguvu tu. Kusukumana tu. 7 minutes. 7 minutes of added time. Kwa hivyo Chelsea bado you can find something. You should find something hapo Chelsea. Arne Slot anakataa, anasema si 7 minutes, ni 7. Nilikuwa nimesema ni either a minimum of 5. Hiyo ndio ilikuwa kitu yenye nimesema. Liverpool wako na free kick hapa. Robertson. Wafunge tu bao moja ishe draw. Mac Allister. Badiashile ameacha itoke, ni goal kick ya Chelsea. Nini imefanyika hapo? Ni goal kick. Eh, wameshapiga. Nice in between. Teremsha, teremsha, teremsha. Hapana, hapana, Veiga. Veiga una overthink sana Veiga. Pia Palmer huko. I never knew kuna siku yenye inafika I cheer for Palmer. Taken down. Ameangushwa chini kama gunia. Kuna mtu atapigwa yellow card hapo. Nani huyo ameangushana? Mac Allister. Na Mac Allister pia uko na Mac Allister pia ni mtu wa fujo. Itabakisha how many? Hiyo game inaanza saa 4. Kwa hivyo hii ikiisha itaisha kitu kama 8:45, 1 hour to 9:45. Ah, 1 hour nitakuwa nimerecover na nirudi. Kwa hivyo tutaona hiyo game ya Barcelona. Nilikuwa nadhani unajua shida hizi games za EPL kama hiyo ya Man City na hiyo Man City na Wolves ilianza 4 plus 2 hours, hiyo unaona ni 6. Hey, Veiga ameuza. So ikiisha 6 unaona niko na only 30 minutes za kurecover in between that and the next game. But sasa uzuri hii ya Barcelona niko na more than 1 hour. Niko na at least 1 hour to say. So kama ni kukula mtu anaweza enda akule. Kama uko na any other activities in between unaweza fanya. So hiyo game ya Barcelona nitakuwa Renato Veiga. Chelsea simpate bao haki. Nataka draw. Liverpool walikuwa on top of the league lini? After Man City tuli draw against Newcastle. Eish. Jackson peana, peana Jackson. Nice. Ah, shida yao wakipata ball wana take long to To a point that players wa Liverpool wanakuwa wamerudi wote nyuma. Hiyo ndio the thing yenye Chelsea wanafanya. Wala wa attack tu wa go through, wana hold ball sana, watu wa Liverpool wanakuwa wamerudi wote. Chelsea wameamua wanamaliza with high momentum. Cole Palmer. Acha usicross, peana nje, usicross against. Ai, Nkunku! Ai, ai, ai. Ya, amepoteza hiyo. Amepoteza hiyo, amepoteza. Kuna mtu mwenye aligo into the final third. Into the hiyo unafaa kufunga bana Nkunku man. Hadi players wa Liverpool walikuwa surprised. Ai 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 ai. Ai. Chelsea bana, bao moja tu. Aish, hata bola hawapati hadi. Salah, Salah, Darwin Núñez ni Diaz offside, alikuwa offside eh. Alikuwa offside. Nilikuwa nadhani ni Núñez. Vega, Malo Gusto. Si mpate tu bao moja bana Chelsea. Aish, too lazy. Too lazy. There's no need of making such a pass. Haya, Diaz, Diaz. Amechagua kuhold but go for the chance. Liverpool wana maintain to possession. How many minutes in? 35 minutes in. Diaz alikuwa amekata watu hapo. Amekata watu hapo, hii ilikuwa chance. Miss na mbali, yeah, amemiss na mbali. Si haikuwa karibu sana. Ai, Sanchez mnafanya nini hapo na Badiashile? Few seconds to go before game iishe. Peana ball. Na Palmer ni waste. Ame lose ball. Ay, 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 Núñez. Ilikuwa free kick ya Chelsea. Watu wote wa Liverpool wameshangaa. Teremsha mpira huku chini kwa Nkunku. Tumeingia dakika ya 57 ya 57 ya 97 inaenda kufika. Nice. Jackson. Chukua, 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 usikubali itoke. Ah, imeisha hadi. Imeisha. Imeisha, game imeisha. Ref alipuliza kitambo sana. Ref ni wa Liverpool. Imeisha 2-1. I don't think ati kuna mtu wako ana expect something like this. The only difference is Liverpool hawajashinda venye tulikuwa tunadhani ati watadominate from the start to the finish, but ni kama Chelsea waliturn up. Surprisingly walicheza venye sikuwa na expect. Nilikuwa nadhani Chelsea wata sit back wangoje nini? Wangoje counter zikuje wajaribu kufunga Liverpool from that, but Chelsea the first 30 minutes walianza vizuri. Walikuwa na dominate, but venye Liverpool wamezoea kufanya, Liverpool walimanage kufind something within those 30 minutes na momentum ikaswing in the first half, ikaanza kuwa Liverpool Liverpool. Second half venye ilianza, Chelsea waliweza kupull one back na ikakuwa 1-1 dakika ya 48 through Nicolas Jackson, but surprisingly 3 minutes later, dakika ya 51, Curtis Jones aliweza kufunga. So hivyo ndivyo Liverpool wameweza ku get the 3 points. As of now sasa Liverpool ndio wako on league.
Other than that, the next game yenye Liverpool wanacheza itakuwa against Arsenal. So hopefully hapo kutakuwa interesting. The next game yenye naenda kufanya masaa ya 10 p.m. itakuwa Barcelona versus Sevilla. So if you love ama if you want to see a different brand of football in La Liga, unaweza switch on for that. Nitaanza kama kawaida, tuseme how many minutes before game ianze, kama 5 minutes. So I hope umeenjoy the watch along. I want to remind you, kama huja hit the like, unaweza hit the like, inasaidia channel sana ku grow. Na kama kuna watu wenye unajua wanapenda football ama wanapenda football content, unaweza share the channel na ndio waweze kusubscribe so that we grow as a community. I'll see you at Barcelona versus Sevilla.